Bwana Bambo, Aziz Ki kasajiliwa Yanga, wamemtambulisha asubuhi.
Abasi Pilo niambie. Bwani we.
Wewe si unajua jomba zake?
Sani.
Hebu nitajie.
Yule Aziz Ki, kwanza Ki yenyewe ni funguo.
Ehe, mjomba wake ni nani?
Umeona? Mjomba wake Karim Benzema wa Real Madrid yule.
Babu yake?
Babu yake Carlo Ancelotti.
Ah, yule kocha wa Madrid yule.
Ancelotti yule. Halafu ana kaka wanne wa Pep Guardiola.
Ehe, wa kwanza bwana wa Man City yule.
Man City yule coach yule.
Hatari. Ehe, wa pili?
Alafu kakake wa pili Di Maria wa Juventus.
Ah, yule ambaye kaenda Juventus. Ehe.
Halafu kakake mwingine Sani striker yule.
Ehe, wa Tottenham, Mkorea yule.
Tottenham.
Anakwenda Baruti.
Yule mkole anatoka kasi yule wewe.
Ehe.
Halafu mwingine Balotelli.
Ah, yule wa Italy.
Wa Italy yule.
Ah. Da. Sio mchezo.
Yaani ni hatari kweli kweli.
Ndio maana usajili wake umechelewa. Kumbe Guardiola alikuwa anataka Aziz Ki aende Man City. Basi ndio maana amechelewa kumtambulisha.
Yule ni balaa yule mtoto. Yaani ni kwamba pale Yanga amepata kitu si mchezo.
Yule kuna uchambuzi, kuna neno moja wanasema Baghdad, Afghanistan, Taliban bomb. Yaani maana yake ni magoli ya mbali. Yaani mabomu yale kama aliwafunga Simba yale.
Yaani yule yani kama lile lingine wanaita long range bullet.
Yaani yale mabomu ya Taliban yale. Ya.
Long range bullet yule. Mashuti ambalo ghafla unastiki nyavu ina nesi. Kumbe yeye.
Da, kwa maana basi da.
Ha.
Kwa maana
Ghafla unastiki nyavu ina nesi. Kumbe yeye.
da, kwa maana basi da.
Ha.
Kwa maana Guardiola ni kakake. Bwana.
Kaka yake Guardiola, Pep Guardiola na nani Di Maria.
Da, hatari. Da.
Alafu Sani yule na Balotelli.
Bwana. Da, Yanga amepata bonge la mchezaji.
Yaani Sani kwa kweli. Sisi tutafanya mpango jinsi ya kumuiba.